Dunia ina mabara saba, seven continents. Nitakucholea hapa. Yeah. Hivi. Okay. Alafu hivi. Okay. Alafu hapa kuna Australia. Alafu hapa kuna North and South America. Yes, hii ndio dunia, mabara saba: North America, South America, Europe, Asia, Australia, Africa. Alafu huku kuna mnaitaga Antarctica, sina Arctica, si ndio? Mabara sawa. Mungu akachagua kwamba Shigongo, katika mabara yote haya mimi nikuchagulia wewe bara moja inaitwa Afrika, hili hapa. Na akasema katika Afrika yote hii nikuchagulia kipande kidogo kinaitwa Tanzania, hiki hapa hapa, kwamba hapa tutakapozaliwa, hapa ndo kwenu, hapa ndo nimekuchagulia, hapa ndo kwenu. Hakunichagulia Marekani wala Brazil wala England wala Australia wala India. Akasema wewe utazaliwa hapa na hapa ndo kwenu. Sikuchagua mimi kuwa Mwafrika wala sikuchagua kuwa Mtanzania. Mungu alichagua, akasema hapa ndo panafaa kuwa kwenu. Na katika hii unaoiona sasa hii Tanzania hii Afrika hii na ukubwa wake hii, akasema wewe utazaliwa hapa Tanzania. Lakini akasema pamoja na Tanzania, lakini wewe utazaliwa hapa Mwanza. Na Mwanza akasema utazaliwa wilaya ya Sengerema. Sengerema akasema utazaliwa Buchosa. Hivyo ndivyo dunia ilivyo. Sasa nataka nikueleze kuhusu nchi inaitwa Tanzania. Tanzania ni nchi nzuri kuliko nchi nyingine nyingi unazozifahamu duniani. Watu hawajui, lakini Tanzania ni ya kwanza Afrika, ya kwanza Afrika kwa utalii, ya kwanza Afrika. Tanzania ni ya pili duniani kwa utalii. Afrika ni ya kwanza katika Afrika kwa vivutio vya utalii vya asili, na ni ya pili duniani ukiondoa Brazil. Lakini Tanzania hii inayoisema duniani, kwa hapa duniani Tanzania kwa makaa ya mawe ni nchi ya 50 duniani kwa coal reserve. Dunia nzima ukizipanga nchi zote dunia nzima, Tanzania ni nchi ya 50 duniani. Lakini Tanzania ni nchi ya 82 duniani kwa gesi asilia. Dunia nzima, nchi zote ukizipanga, Tanzania ni nchi ya 82 duniani kwa gesi asilia. Tanzania ni nchi ya 22 duniani kwa dhahabu. Tanzania ni nchi ya 10 duniani kwa almasi. Hii nchi ambayo Mungu alinichagulia mimi niishi ndani yake. Tanzania ni nchi ya kwanza duniani kwa helium. Tanzania ni nchi ya kwanza duniani kwa tanzanite. Hakuna taifa tajiri kama Tanzania. Utajiri huu unatosha kabisa kuwaondoa Tanzania kwenye umaskini. Haiwezekani tukawa na utajiri wote huu halafu tukawa nchi maskini. Haiwezekani, sio sawa. Kwa nini namuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan? Namuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu ameamua kutumia utajiri ambao Mungu alitupa Kuondoa umaskini wetu. Tumekuwa na utajiri huu kwa muda mrefu, wazungu wanakuja, wanachukua, wanatajirika, nchi yetu ndio kubaki maskini. Nataka niseme na muunga mkono Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wake wa kutumia utajiri ambao Mungu alitupa kujiletea maendeleo, kutumia zile natural resources ambazo Mungu alitupa kujiondoa kwenye umaskini. Venezuela, huwa nazungumza kila siku, ni taifa namba 1 kwa reserve ya mafuta duniani, inafuatiwa na Saudi Arabia na ya tatu ni Urusi. Lakini Venezuela ni nchi maskini kuliko Tanzania kwa sababu wameshindwa kutumia utajiri ambao Mungu amewapa wa mafuta. Nchi ya pili Saudi Arabia ina pato la taifa kwa mwaka 2.7, 2.2 trillion dollars kwa mwaka. Nchi ya pili. Nchi ya kwanza ambayo ni Venezuela ina pato la dola za Kimarekani bilioni 320 na bado umaskini ni asilimia 36. Tanzania na umaskini wa asilimia 26. Nini ninachokisema? Kuwa na utajiri wa maliasili haikufanyi wewe uwe tajiri mpaka utakapoweza kutumia utajiri ambao Mungu amekupa kuubadilisha utajiri wako uweze kuwa pesa, kisha ushughulike na maendeleo ya wananchi. Tuna makaa ya mawe yako huko Liganga na Mchuchuma. Tangu nikiwa mtoto nasikia makaa ya mawe Liganga. Mungu ametupa mlima wa makaa ya mawe, katupa na mlima wa chuma, kwamba siku wanangu wakitaka kuyeyusha chuma watumie makaa ya mawe haya hapa, lakini hatujatumia. Mama Samia ameanza kujua hilo na mimi namuunga mkono ya kwamba sasa ameanza na utalii. Amesema lazima pato la taifa kutoka kwenye utalii ambao sisi namba 1 Afrika, namba 2 duniani, lionekane kwenye kapu la taifa. Akacheza sinema. Sinema hii imefanya pato la utalii nchi yetu limepanda kutoka dola bilioni 1 mpaka bilioni 3 ndani ya miaka 3. Tukifanya hivyo kwenye utalii, tukafanya hivyo kwenye madini, tukafanya hivyo kwenye uvuvi, tukafanya hivyo kwenye kilimo, tukatumia utajiri ambao Mungu ametupa tukaubadilisha ukawa pesa, makaa ya mawe yakaingiza, kila kitu kaingiza. Nataka kuhakikishia ndani ya miaka 20 Tanzania itakuwa imehama kwenye nchi zenye uchumi wa kati wa chini, itakuwa uchumi wa kati wa juu. Tujifunze kutoka kwa ndugu zetu wa Singapore. Nasoma hiki kitabu. Kitabu hiki kimeandikwa na Lee Kuan Yew, kiongozi wa kwanza wa taifa la Singapore. Ameandika kitabu kimeandikwa From Third World to First World. Unatokaje kwenye ulimwengu wa tatu kwenda ulimwengu wa kwanza? Tujifunze kwa Singapore ili siku moja watoto wetu na wajukuu zetu waje waishi kwenye nchi ya ulimwengu wa kwanza, kwa sababu wazazi wao tulifanya maamuzi sahihi. Na uamuzi sahihi peke yake ni kutumia utajiri ambao Mungu ametupa, tubadilishe utajiri huu uweze kuwa pesa, ili pesa zitumike kuleta maendeleo. Badilisha natural resources kuwa money ili zishughulike kwenye social economic development. Asanteni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.